Mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Pastor Yohana Msigala wa Mount Horeb International Christian Center, kanisa ambalo liko Mbeya mjini, Ikulu area. Na leo tunaendelea na kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 5 na ule mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordan, sawasawa na neno la yule nabii, la yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Mtazamaji wangu, tunakwenda kujifunza namna ya kupokea muujiza kutoka kwa Bwana. Mara nyingi sana kwa watu wengi imekuwa ni shida kupokea muujiza kutoka kwa Bwana, kwa sababu watu walio wengi, japo sio wote, wanafikiri kupokea muujiza kutoka kwa Bwana ni jambo gumu sana, mpaka wengine wamefika mahali wanatumia nauli, wanapanda ndege, wanakata visa kwenda nchi za nje kwenda kupokea muujiza utokao kwa Bwana. Na siku ya leo ninazo habari njema kwako kwamba muujiza utokao kwa Bwana uko hapo ulipo, na ni swala tu la kufuata kanuni za kuweza kupokea muujiza. Tunaposoma katika Biblia kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5, tunakutana na kisa cha mtu mmoja aliyekuwa jemedari wa jeshi la Shamu. Mtu huyu katika nchi yake alikuwa na sifa kubwa kwa taifa lake, kwa sababu alikuwa ni jemedari wa jeshi, aliheshimiwa na mfalme wa nchi, aliheshimiwa na watu wote pia. Lakini neno linasema kwamba alikuwa na kasoro katika mwili wake, alikuwa na shida katika mwili wake, alikuwa na shida kwa wakati ule ambayo ilikuwa ni tatizo kubwa, shida isiyokuwa na majibu kwa wanadamu, shida isiyokuwa na majibu kwa madaktari. Biblia inasema kwamba huyu jemedari wa Shamu alikuwa na kana binti moja Mwebrania kutoka Israeli aliyechukuliwa mateka mpaka kwenye nchi ya Shamu. Mtazamaji wangu, tunapozungumzia nchi ya Shamu tunazungumzia nchi ya Syria ya leo. Yule binti kwa muda aliokaa pale akamwangalia bwana wake, akamuona na tatizo katika mwili wake. Kumbuka mtazamaji wangu, alikuwa na sifa, lakini alikuwa na tatizo ambalo hakuna mwanadamu ambaye angeweza kuleta majibu katika maisha yake. Oh, mtazamaji wangu, Biblia inasemaje? Yule binti akamwambia mama mwenye nyumba, akamwambia kama bwana wangu angejua, angeenda Israeli na ugonjwa wake alionao angeweza kupona. Taka niseme na wewe mtazamaji wangu, unapokutana na watu wasiomjua Mungu, watu waliokata tamaa, watu waliokosa matumaini, watu wasio na Mungu, wenye matatizo, je, unawaambia kitu gani? Taka nikwambie rafiki yangu, kwenye biashara yako una watu wasiomjua Mungu, watu wanaoishi katika mateso. Lazima uwe na neno la matumaini kwa ajili ya maisha yao. Lazima uwe na neno la kuleta uzima mpya katika maisha yao. Biblia inasemaje? Yule binti akasema, laiti bwana wangu angejua kwamba katika Israeli yupo Mungu awezaye kuponya, angeweza kwenda. Biblia inasemaje? Taarifa zikasambaa zikamfikia mfalme wa Shamu. Mfalme wa Shamu bila kuchelewa akaandika barua ikamwendea mfalme wa Israeli. Mtazamaji wangu, mfalme wa Shamu alidhani mfalme wa Israeli ndiye aliyebeba uzima wa Naamani, lakini kimsingi sio kweli. Uzima wa mwanadamu upo katika mikono ya Mungu. Neno linasema kwamba mfalme wa Shamu alipoandika barua akampa jemedari wa jeshi la Shamu Naamani. Naamani akaondoka na msafara mkubwa, wakafika Israeli. Wakakosea mahali pa kufikia, wakafikia kwa mfalme wa Israeli. Taka nikwambie mtazamaji wangu, unajua wakati mwingine watu waliobeba siri za Mungu ni watu wa kawaida sana. Watu wanaotembea na Mungu ni watu wa kawaida sana. Mara nyingi sana ni watu wasio na majina katika ulimwengu huu, lakini majina yao ni makubwa kwenye zile mbingu. Maana imeandikwa, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Biblia inasemaje? Yule mfalme wa Israeli alipopata taarifa na kumwangalia Naamani kwamba na ukoma, na yeye ndiye anayeambiwa amponye ukoma, mfalme wa Israeli sikitika, akakasirika, akasema huyu mtu Anataka ugomvi na mimi. Mtazamaji wangu, kumbuka ninakufundisha namna ya kupokea muujiza katika maisha yako. Elisha kasikia mtumishi wa Bwana ambaye hakuwa na jina kubwa sana katika ulimwengu wa kipindi kile, lakini ndani yake alikuwepo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ninakuthibitishia mtazamaji wangu kwamba ukiamini sasa utapokea muujiza katika maisha yako. Naamani akaenda kwa Elisha. Elisha, unaposoma Biblia, alikuwa chumbani na inawezekana alikuwa naomba. Alipopata taarifa Elisha kutoka, alilituma neno la Bwana ambalo lilikuwepo ndani ya moyo wake, akamwambia Gehazi, nenda akamwambie Naamani ashuke kwenda mto Yordani, akaingie ndani ya maji akajichovye mara 7. O mtazamaji wangu, unapata picha gani kwa huyu mheshimiwa, mtu mwenye nyota zimekaa kwenye mabega yake, mtu mwenye vyeo, anaambiwa ashuke aende kwenye mto wa matope akajichovye mle. Biblia inasemaje? Aliposikia hayo maneno alikasirika, maana Shamu kulikuwa na mito mizuri, kulikuwa na mito misafi. Akasema mto wa Abana na Fapari ni bora zaidi kuliko Yordani, kwa nini nisingeoga mule? Jiulize maswali, angeoga kwa neno la nani? Angeoga kwa jina la nani? Mtazamaji wangu, mpo watu ambao wakati mwingine mnaabudu vitu ambavyo sio Mungu. Mmekaa mahali ambapo Mungu hawezi kutembea. Mmekaa mahali ambapo hakuna madhabahu ya Bwana. Mmekaa mahali ambapo hakuna neno la Bwana. Taka nikwambie, utapishana na muujiza wako. Huwezi ukapokea, lazima ukae mahali ambapo lipo neno la Bwana liwezalo kuwatoa watu katika maangamizo yao. Naamani akakasirika, akataka rudi na mateso yake, akataka rudi na magonjwa yake katika nchi ya Shamu. Lakini mtumwa mmoja mwenye busara na mwenye hekima akamwambia, baba, kama huyu mtu wa Mungu angekwambia ufanye jambo kubwa kuliko hili usingefanya. Naamani akageuka. Kumbuka, Naamani amesikia neno. Ili upokee muujiza, hatua ya kwanza lazima ulisikie neno, na hilo neno uweze kuliamini. Maana imeandikwa, imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Ukishaamini lazima uchukue hatua ya pili ili uweze kupokea muujiza. Neno linasema kwamba Naamani akalipokea neno, akaamini, akashuka kwenda mtoni, akachukua hatua ya kujichovya mara ya kwanza, ya pili, mpaka mara ya saba. Namna ya kupokea muujiza, lisikie neno la Bwana, liamini neno, halafu lile neno liweke kwenye matendo. Chukua hatua. Imani pasipo matendo imekufa. Ukiamini neno, chukua hatua, tenda sawasawa na neno, tenda sawasawa na kila ambacho Mungu amesema. Unapochukua hatua ya kuamini na kutenda, ndipo unapopokea muujiza. Taka nikwambie mtu wa Mungu, muujiza unao wewe. Swala ni kanuni. Kanuni ni kusikia, ni kuamini na kutenda sawasawa na jinsi ulivyosikia. Saa hii nazungumza na wewe ukiwa umepoza hapo, ukiamini sasa utainuka kwa jina la Yesu Kristo. Ukiwa umeonewa na adui, ukiamini hapo utainuka sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na ni maombi yangu sasa, kama umepoza umekaa hapo, anza kuinuka sasa, anza kutembea sasa, maana mwenye neno yuko hapo. Kwa jina la Yesu aliye hai utafunguliwa sasa, utawekwa huru sasa. Naamani aliamini neno, akachukua hatua, akajiingiza mwenyewe kwenye mto Yordani, akapokea afya, ukoma ukaondoka. Taka nikwambie mwanadamu, uwezo wa kupokea muujiza sasa inawezekana kwa jina la Yesu, inawezekana kwa jina la Yesu. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajabadilika. Yupo sasa, yuko hapo ulipo kwa jina la Yesu. Amini sasa kwa jina la Yesu. Wewe uliyepoza, anza kuinuka sasa, anza kutembea sasa kwa jina la Yesu aliye hai, maana Yesu yupo sasa ili aweze kutendea hayo. Taka nikwambie mtazamaji wangu, Yesu hajabadilika, ni yule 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 yule. Swala ni kufuata kanuni. Amini neno, chukua hatua, anza kufanya kile ambacho hujawahi kufanya katika maisha yako, na inawezekana sasa, na inawezekana sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana kufungua hapo ulipo, Bwana kuponya hapo ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Amini sasa, chukua hatua, anza kutembea. Umelala kwenye kitanda, inuka sasa, anza kutembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Ipo nguvu ya Mungu hapo ulipo, unaguswa, unaguswa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mpendwa wangu mtazamaji, Yesu ndivyo anavyofanya kazi. Wewe kazi yako ni kuamini. Yesu Kristo kazi yake ni kutenda. Unaamini, unachukua hatua, mambo yanatokea. Muujiza si lazima ukate visa uende nje ya nchi. Muujiza si lazima usafiri kutoka mkoa wako kwenda mkoa mwingine. Yesu Kristo yuko hapo, anaitwa omnipresent, yuko mahali pote kwa wakati wote, na sasa yupo kwa jina la Yesu aliye hai. Akuguse, akufungue sasa na uwe huru kabisa katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, ni mimi Pastor Yohana Msigala wa Mount Horeb International Christian Center, kanisa ambalo lipo Mbeya mjini. Ukishuka pale Mwanjelwa, panda bajaji za kwenda machinjioni VETA. Ukifika machinjioni madukani, mkono wako wa kushoto utalikuta bango limeandikwa Mount Horeb International Christian Center. Tupo hapa kwenye mlima wa Bwana. Tumemwona Bwana akifungua watu, tumemwona Bwana akiponya watu. Na kama una usafiri wako, unaweza ukaja moja kwa moja ukaungana na makumi na mamia ya watu wanaokuja kwenye mlima wa Bwana. Nikutakie baraka za Bwana, nikutakie neema ya Kristo Yesu. Na mtazamaji wangu, una uwezo mkubwa wa kunipigia simu zinazotembea kwenye skrini yako. Neema ya Kristo kufunike kwa jina la Yesu Kristo. Amen.